Jumatatu tulivu kabisa tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kuliko sheneba za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kisu aweka rekodi ligi kuu 2020 2021. Na habari nyingine nasema Yanga ya komaa na Mtibwa Sugar. Simba Sports Club yawapa raha mashabiki wake. Thiago Silva asema mlinzi mpya wa Chelsea anasema umri ni namba 2. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Moro aipeleka Yanga ilipo Simba. Meneja wa Kagere sasa meno nje. Ni juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Arteta asema Liverpool ipo daraja lingine. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Lamine aipa heshima Yanga. 10 pointi za Simba Yanga baada ya kucheza mechi 4 za ligi kuu. Simba Queens kuvuna mamilioni. Pogba bado yupo fiti. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Dogo Janja dash dash. Dogo Janja amekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba hii sifa tupu ya wafunda wachezaji benchi la ufundi. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yalamiwa Mtibwa kama Kagera. Carlinhos mwiba wa mipira iliyokufa wakiendelea kuokota pointi 3 kwa bao 1-1. Habari nyingine nasema Mugalu Morrison wa mvuruga Sven. Sosha amchambua Pogba. Haya, gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema Lamine aibeba Yanga Jamhuri. Mwadui yazindukia nyumbani. Simba ya watangazia hali ya hatari JKT Tanzania. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ujanja wa Zlatko waizima Mtibwa. Hesabu za Sven ni Dodoma. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaizidi mbinu Simba. Sven wafagilia nyota wake. Liverpool yaikaribisha Arsenal Anfield. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Mwanariadha Filbert Bayi kusoma Marekani bure. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema ni Lamine tena afunga bao pekee Yanga ikiilaza Mtibwa Sugar Jamhuri. Baraka the Prince hakuambii kitu kwa Jide. Na habari nyingine nasema mabeki viungo Simba watakiwa kufunga mabao. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema tuongeze sauti, Carlinhos ni balaa, Lamine kama kawa, rekodi ya vunjwa. Hapa kuna zile rekodi za au takwimu za mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Mtibwa Sugar. Mwakinyo atengewa shilingi milioni 22 dhidi ya Kiduku. Na hapa kuna big match ambapo Liverpool wataikaribisha timu hii ya Arsenal wakitaka kulipiza kisasi baada ya kufungwa katika mchezo uliopita. Na Chilunda amfuata Msuva Morocco. Habari nyingine nasema hii ndio kona bao kusababisha goli la Yanga Sports Club katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Ukiwa umepigwa kwa umbali wa yadi 6 na spidi ya mpira ilikuwa ni Kilomita 34.3 kwa saa. Mugalu Kagere watawakera sana. Sven adai mambo bado kabisa. Bado hatua da na sinema. VPL Jumatatu Coast versus JKT saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkwakwani. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kama vipi tukutane Anfield. Spurs ya banwa Leeds noma. Na gazeti la The Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema ligi bado ngumu. Klopp Arsenal wanatisha. Klopp asema Arsenal wanatisha. Na habari nyingine nasema Malindi kurudi kivingine msimu ujao. Ligi kuu ya wanawake yaingia dosari. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Zidane agomea usajili Real Madrid. Raidi ZFF awahimiza vijana kutunza amani. Gazeti la Za Spoti na gazeti Championi na pambo na habari kubwa inasema Yanga wa Hispania mambo mazuri yamefika hapa. Sisi sio saizi yenu, mlishindwa, sisi tumeua. Ni Yanga ikishinda goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kocha Mkongo ataja sababu ya Tonombe Kisinda kutemwa. Luis Miquissone ameshindikana Bongo. Larry Bwalya apewa kazi mpya Simba. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Liverpool versus Arsenal ni vita leo. Zahera asema Simba hii ni hatari. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya mwanaye kuwa star, Baba Zuchu aibuka, afungukia kumtelekeza, asema ana siku nyingi hajamuona. Na habari nyingine nasema Tunda afunguka skendo ya kutumia dawa za kulevya. Kiba apewa silaha kumkabili Mondi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 28 mwezi wa 9 2020. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.